Ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu, na ikawa asubuhi ikawa jioni, na leo ndio siku yenyewe. Nikupongeze sana. Kati ya siku ambazo umeishi kwa faida duniani ni leo. I am telling you, ninakuambia leo umefanya uwekezaji mkubwa sana ambao utakumbukwa vizazi na vizazi. Nakwambia kuna vitu hautakaa ustruggle huko mbeleni kwa sababu tayari umeshavifanyia kazi saa hizi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nakupongeza na Mungu aendelee kushika kwa mkono wake. Tunapoendelea kukaa hapa, hakikisha unakaa kama uko peke yako na Mungu, usikae kama uko na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Emilian Katubayemo kwa kuandaa jambo hili kubwa. Kuwa na wazo ni jambo lingine, kulitoa wazo kulifanya ni kitu kingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako mwalimu. Mungu akubariki na kazi njema unayoifanya pale ukumbi wa Suma JKT Mwenge. Wangapi ambao wanakujaga pale? Oh, Mungu awabariki sana. Ni huduma kubwa na naiona ikienda mbali sana. Siku moja sisi wote tunaokutana pale tutakuwa wahudumu. Sio kama umeelewa ninachokisema. Sisi wote tunaokutana Suma JKT majira haya, itafika muda tutakuwa wahudumu. Kwa hiyo lile ni darasa la wahudumu, darasa lenyewe linakuja. Nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema kwa jina la Yesu, kama Mungu uishivyo, yaliyonenwa yamenenwa na kilichoandikwa kimeandikwa. Na kwa hiyo Baba, ninajiandaa kuwa mhudumu hodari kwa ajili ya kazi kubwa unayoiweka mbele yangu, katika jina la Yesu. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigelegele na shangwe kabisa kama unaamini katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoka mbali huko Arusha, tulikuwa na mkesha kwa hapa nilipo sikulala tangu jana. Tangu jana sikulala mpaka saa hizi na sijui nitalala saa ngapi. Kwa hiyo mkiona nasinzia mnishtue. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kufundisha somo ambalo unaweza ukafikiri alihusiana na mwanamke au binti, lakini mwishoni tutaomba vitu ambavyo hata ambavyo haviko kwenye somo, kwa sababu neno la Mungu li hai. Bwana asifiwe. Andika kichwa hiki: kuishi kusudi au maisha ya kusudi. Kuishi kusudi au maisha ya kusudi. Na siku ya leo nitaweka mambo matano ya kukusaidia kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yako. Hii itakusaidia kwenye kila eneo. Ukiwa mwanamke, ukiwa mke, ukiwa mume, ukiwa binti, ukiwa mama, ukiwa mtumishi, ukiwa mwimbaji, kila mtu kwenye eneo lake, haya mambo matano yatakusaidia sana kuliishi kusudi Mungu alilokuitia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema jina la Bwana libarikiwe sana. Na kabla sijakupa haya mambo matano, andika pointi moja tu ambayo ikae ndani yako. Ukiondoka hapa, hakikisha unatembea nayo. Usikose usingizi kwa sababu hujajibiwa message au hujapokea simu. Kosa usingizi kwa sababu ya hii point ninayokuandikia hapa. Haleluya. Iandike. Hakikisha, andika hivyo hivyo. Hakikisha unalijua na kulitumikia kusudi la Mungu alilokuletea duniani. Hakikisha unalijua na kulitumikia kusudi la Mungu alilokuletea duniani.
Hakikisha unalijua na kulitumikia kusudi la Mungu alilokuletea duniani. So, moja ya kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kikunyime usingizi kuanzia sasa ni kujua kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kulijua, lakini kulitumikia. Jambo moja kujua kusudi Mungu alilokuletea, ni jambo lingine kulitumikia kusudi alilokuletea. Tunaelewana watoto wa Mungu? Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Maandiko yanasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu, akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake akalala. Katika kizazi chake akalala. Hiyo mistari ya huko mbele wa theolojia wengine watakuchambulia wanaposema akawekwa pamoja na baba zake, maana yake akafa kama walivyokufa baba zake na kuona uharibifu, maana yake maisha yakaishia hapo. Lakini haya mambo mawili, akiisha kulitumikia shauri la nani? La Mungu. Alafu anasema katika kizazi chake. Na anaposema katika kizazi chake haimaanishi kwa watoto wake. Katika kizazi chake maana yake in his generation. Kwa lugha nyingine, mimi hapa sasa hivi ni kizazi. Na wengine mko hapa ni kizazi kilichoko hapa nyuma yangu. Na kuna wengine pengine ni kizazi kilichoko mbele yangu. Na kuna waliotutangulia na kuna wanaokuja hapo nyuma. Katika kila kizazi kuna kusudi la Mungu unatakiwa kulitumikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tukisema kusudi, maana yake sababu ya kufanya unachofanya. Sababu ya kufanya unachofanya au sababu ya kuwa unavyokuwa. Kwa mfano, mkutano huu ni pamoja na kwamba kuna wanaume na vijana kadhaa, nisije nikasema wanawake wote Bwana asifiwe, kumbe kuna wanaume humu ndani. Haleluya. Lakini pamoja na kwamba kuna wanaume kadhaa tumekuja, lakini tumeitisha maombi ya masaa 12 kwa ajili ya wanawake na mabinti kwa kusudi la. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, maandiko yanasema naye alitoa wainjilisti, mitume, manabii, alafu anasema wachungaji na waalimu kwa kusudi la. Kuna makusudi. Moja, kuwakamilisha watakatifu. Mbili, kazi ya huduma itendeke. Tatu, mwili wa Kristo ujengwe. Mambo mangapi hayo? Matatu. Kwa hiyo kila aliye mchungaji, aliye mwalimu, aliye mwinjilisti, aliye mtume na aliye nabii lazima ahakikishe katika haya matatu yeye ameletwa kufanya kusudi lipi. Kuna watu kazi yao ni kukamilisha, kuna watu kazi yao ni kufanya kazi ya Mungu itimie, kwa maana ya huduma itendeke, lakini kuna watu wengine ambao kazi yao wameletwa purposely kabisa kuwakamilisha watakatifu. Maana yake wewe kama mtakatifu mmoja, ili uwe kamili unahitaji vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo unamhitaji Mwalimu Emilian, unamhitaji Mwalimu Shemdoe, unamhitaji walimu hapa, unamhitaji Mwalimu Musa Musa. Sisi wote tunaitwa walimu na ni walimu wa neno la Mungu, lakini kila mmoja ni mwalimu kwa kusudi la. Sio kama umeelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa nini tuwe walimu watatu wote? Kwa hiyo kila anayesimama kuna kusudi la yeye kufundisha. Tunaweza wote tukafundisha somo moja, lakini kila mmoja akawa amebeba kusudi kwenye hilo somo moja. Mnaweza mkawa wote mmeolewa, ni mke wa, mna ndoa ya miaka 13, miaka 14. Mnaweza mkawa wote ni mabinti, mnaweza mkawa wote ni wafanyabiashara, lakini kwa kusudi gani? Kwa kusudi gani? Hiki ni kitu cha kutafuta usiku na mchana. Na nikwambie kwa taarifa yako, kusudi linalipa. Yaani malipo ya mtu yamefichwa kwenye kusudi. Andika hiyo, itakusaidia. Malipo, yaani ukitaka maisha yako yawe na faida, usihanyehanye, usitangetange, tafuta kujua kusudi.
Tafuta kujua kusudi. Huu ni mtihani mkubwa sana sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyozungumza kwamba kusudi limefichwa kwenye kizazi, na anasema katika kizazi chake, akiisha kulitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake. Kizazi, generation, imefichwa kwenye season, imefichwa kwenye majira. Majira tunayopita kwenye dunia ya sasa. Kwa mfano, dunia sasa iko kwenye uamsho, especially kwenye nchi yetu ya Tanzania. Katika uamsho huu mkubwa ulioko kwenye nchi ya Tanzania, kwenye kizazi hiki ambacho Mungu ameruhusu uamsho upite kwenye nchi yetu, wewe kama binti unatakiwa kufanya nini? This is very important. Usiangalie mambo madogo madogo haya ya kuoa na kuolewa, hivyo vitakuja. By the way, kama hujui kusudi, huwezi kujua mtu gani ni sahihi kwako. Kwa sababu mtu anayetakiwa kuwa life partner wako anatakiwa kuja kutimiza kusudi pamoja na wewe. Kwa ukisikia mtu hajielewi, maana yake yeye hajui yuko kwenye kusudi gani. Ukiona watu wamechelewa kuoa, moja ya sababu, haleluya, tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wamechelewa kuolewa ni kwa moja ya sababu kubwa, haujajua wewe unatakiwa, kama ni binti haujajijua unatakiwa kwenda kutimiza kusudi kwa yupi. The moment umejua kusudi lako, kila mtu hawezi kuwa mchumba wako. Umenielewa? Kuku hawezi kwenda kumtongoza kobe, kwa sababu kuku na kuku wanajuana. Jogoo yuko kwa kusudi la kuhakikisha mayai yanatoka kwa tetea, na tetea yuko kwa kusudi la kuatamia mayai watoto wazaliwe. Vile vile swala la ndoa, taasisi ya ndoa. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika watu wakiwa vijana wadogo, miaka 3, 4, 5, ndoa zinavunjika? Moja ya sababu kubwa, hao wanandoa they don't know the purpose. Kabla hujajua nani anatakiwa kuwa mke au mume kwangu, lazima ujue mimi nimetengenezwa kuwa nani. Imeeleweka watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ratiba yangu nilipewa. Ngoja nikuonyeshe mfano. Umeona hii? Haleluya. Uangalie tu kama mfano fulani kama kadarasa la kwanza, lakini utaelewa sana. Huyu ni mwanaume na huyu ni mwanaume, na hawa ni wanawake walioko huko duniani. Bwana asifiwe. Sio mwanaume kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke ndio kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo mwanamke yuko kwa kusudi la mwanaume fulani. When it comes to ndoa, lazima kila mwanamke ajue yeye anaenda kujifix wapi. Tukiweka hapa hii kitu, tukiweka hapa inakaaje? Haikai. Tukiweka hii huku haikai. Lakini hii tukirudisha mahali pake, sorry, tukirudisha mahali pake inakaa. Mmenielewa? Wengi wameoana hivi, aidha anapwaya kwenye nafasi au amezidi kwenye nafasi. Tatizo ni nini? Hajajua wito, kusudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, tumeelewana hapo watoto wa Mungu? Kwa hiyo ni swali la kujiuliza, mimi ni nani kwa ajili ya nini? Mimi ni nani kwa ajili ya nini? Huwezi wewe kuwa mimi hata kama unafanya kama ninachokifanya mimi. Huwezi kuwa mimi. You have your purpose. Kwa hiyo kuna wewe, kama unaandika andika, kuna wewe maana yake kuna mimi, halafu kuna kizazi ambacho kimefichwa kwenye majira au season, halafu kuna kusudi.
Ukishajiseti hapa mwanangu, haitakusumbua umri. Utakaa tu mahali unapotakiwa kukaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mambo matano alafu tutapata nafasi ya kuomba. Mambo matano ya kuishi maisha ya kusudi. Mambo matano ya kuishi maisha ya kusudi. Haya sio ya kiuchumi, wala sio ya kisosholia, wala sio ya kisiasa, ila ni mambo ya kiroho. Jambo la kwanza, andika, mpende Mungu bila kuangalia hali ulionayo sasa. Mpende Mungu bila kuangalia hali ulionayo sasa. Mpende Mungu bila kuangalia hali ulionayo sasa. Sema mtumishi, mbona mimi nampenda Mungu? Ukiona Mungu anakuletea ili neno, maana yake hajafeel upendo wako kwake. Mpende Mungu bila kuangalia hali ulionayo sasa. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi sura ya 28 mstari wa 28. Biblia inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wanao wampendao, katika kuwapatia nini? Mema, walioitwa kwa kusudi lake. Katika mambo yote. Hebu sema mambo yote. Sema kwa sauti, mambo yote. Kwa hiyo ni ndoa, ni biashara, ni kazi, ni uchumi, ni afya, ni familia, ni utumishi, katika mambo yote. Na hilo neno lina siri kubwa sana. Ukitaka ndoa, ukitaka watoto, ukitaka hali yako ya uchumi, ukitaka biashara, ukitaka kazi, ukitaka elimu, lazima iwe kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na ili iwe kwa ajili ya kumtumikia Mungu, principle ya kwanza, mpende Mungu. Mpende Mungu. Ukimpenda Mungu, Mungu atafanya kazi na wewe kwenye field yoyote ambayo umeitwa. Sio lazima usimame madhabahuni uhubiri kama sisi. Unaweza ukawa mfanyabiashara mzuri sana, lakini ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Mpende Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie mpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni mambo matano tu ya kulitumikia kusudi la Mungu, na kwa sababu ni neno la Mungu, ni silaha, kuna kitu Mungu atakifanya muda si mrefu hapa. Jambo la pili, mheshimu Mungu kwa kumaanisha kutoka ndani yako. Mheshimu Mungu kwa kumaanisha kutoka ndani yako. Mheshimu Mungu kwa kumaanisha kutoka ndani yako. Watoto wa Mungu, huu ni msaada mkubwa sana. Yaani kitakachokufanya, hizi ni guidance, ni uzio wako. Kitakachokufanya usitoke kwenye kusudi ni kwa sababu unamheshimu Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema imetupasa kumheshimu Mungu kuliko kuwaheshimu nani? Wanadamu. Au kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Hii ni guidance muhimu sana. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unatoa sadaka? Kwa nini unaomba? Kwa nini uendelee kukaa hapo kwenye hiyo kazi? Kwa nini uendelee kukaa kwenye hiyo biashara? Kwa nini uwe fulani? Kwa sababu ya heshima nilionayo kwa Mungu. Kwa nini nisitoke kwenye hii ndoa? Kwa nini nisiache wito huu? Kwani kwa sababu ninamheshimu nani? Mheshimu Mungu. Tena kwa kumaanisha kutoka ndani. Yesu akasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 8, Mathayo 15 mstari wa 8, Yesu akasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Watu wengi sana wanazungumza mdomoni, lakini hakuna reality ndani yao. Unaweza ukazungumza na mheshimu Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, masaa 24 mpaka kesho tena, Mungu ninakuheshimu, ninakuheshimu, ninakuheshimu. Lakini heshima kwa Mungu haihitaji hata useme mdomoni, ndani yako tu ukimheshimu Mungu, Mungu anajua huyu mtu ananiheshimu. Na kuna njia mbalimbali za kumheshimu Mungu. Kwa mfano Mungu anasema mheshimu Bwana kwa malimbuko ya mazao yako. Moja ya kitu ambacho kitakuonyesha unamheshimu Mungu sana, Ni kila sadaka unayoipata ya kwanza au fedha unayoipata ya kwanza katika biashara, katika majira unayoipata ya kwanza kuitoa kama sadaka. Hiyo ni ishara ya kwamba unamheshimu Mungu. Wengi tunasema tunamheshimu Mungu lakini hatutoagi malimbuko. Na mtu anasema jamani mtumishi, kanisani nako tunaambiwa sadaka na huku pia. Hata kwa waganga pia sadaka watasema. Lakini nimekupa tu mfano. Mheshimu Mungu kwa kumaanisha kutoka wapi? Ndani. Hautakuja kwenye maombi haya pale JKT kwa sababu Mwalimu Emilian amesema. Hautasema Jumanne ijayo hivi niende au nisiende. Wewe unamheshimu Mungu. Kwa nitaenda. Na wapendaga watu ambao huwa waangaliaga hata ratiba. Akishajua tu wiki ijayo kuna ibada, yaani yeye haulizi. Ipo, si ipo, nimeshajua, nimetangaziwa ipo. Hata kama wameahirisha, unamkuta akafika. Maana yake nyie ahirisheni. Inawezekana hao walioahirisha wameishiwa na hela, ila wewe unamheshimu Mungu, umeenda eneo lile lile. Kama kuna malaika wameshuka pale, wanakutana na wewe. I am telling you serious. Kuna dada mmoja kule Dodoma, siku moja tuliahirisha, tulisema jamani tutakuwa na ibada ya Jumapili jioni, Sunday evening worship. Kwa hiyo tukaahirisha, na ni kama matangazo hakuyapata ya kwamba tumeahirisha. Lakini jioni akachukua watoto wake huyo, akaondoka shop, akaenda zake. Alipofika akakuta ukumbi unatumika kwenye vitu vingine. Jamani mko wapi? Akapiga simu, mtumishi mko wapi? Nikamwambia mbona tulishatuma matangazo kwamba tumeahirisha leo? Akasema nyinyi mmeahirisha, ila mimi sijaahirisha kukutana na Mungu wangu. Akasimama pale na watoto wake, akatuma sadaka. Akasema niko hapa, huko ndani kuna sijui harusi, sijui ni kitchen party, lakini mimi nimekuja kwenye ibada, natoa sadaka yangu nikiwa kwenye ardhi hii, na Mungu atanikumbuka. Kesho akapata uteuzi. Jumatatu akapata uteuzi. Alikuwa ndani yake. Nataka niwaambie, kumheshimu Mungu kutakusaidia, hautatutazama sisi watumishi. You'll just respect him kwamba ni Mungu, kwa sababu ni Mungu. By the way tu, mpaka uko hapa sasa hivi, wewe una heshima kubwa sana kwa Mungu, na Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema Bwana Yesu, naomba unikumbuke katikati ya hii heshima ambayo ninaiachilia kwako, naomba usiniache Baba yangu, unipe thawabu ya heshima mbele zako katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo la tatu, wale wanaosubiri tumalize ndio tunamalizia. La tatu, jambo la tatu, mtumikie Mungu, mtumikie Mungu in free mind, katika fikra huru. Mtumikie Mungu katika fikra huru pasipo kuwaza malipo. Mtumikie Mungu katika fikra huru pasipo kuwaza malipo. Mimi nawapa guidance za kusimama kwenye kusudi la Mungu. Mtumikie Mungu katika fikra huru. Unajua fikra huru hakuna wa kukuondoa. Mimi namtumikia Mungu, namtumikia Mungu, nimemaliza. Hakuna wa kunishawishi chochote. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwenye Yohana 12:26, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kupata mke mzuri, kupata mume mzuri, kupata watoto wazuri, kupata kazi nzuri, kupata biashara nzuri, kwa Mungu ni jambo dogo sana. Very small, ndogo mno, yani ni kakitu kadogo sana. Tatizo tulilonalo sisi, tunaenda na perception ya kusubiri kulipwa, ya kusubiri malipo. Nenda na free mind, nenda na uhuru wa fikra zako. Ombea akili yako ukiwa unasema namtumikia Mungu kwenye engo lolote. Ondoa kabisa, ondoa fikra zako na akili yako, ziombee kwamba Mungu, mimi nimeamua tu kukutumikia wewe. Swala la malipo wewe unajua. Kwani unafikiri Mungu hajui kwamba mtu akimtumikia Baba atamheshimu? Unafikiri Yesu hajui? Si anajua?
Sasa wewe timiza vya kwako, alafu yeye mwache, atafanya cha kwake. Lakini wengi tunaenda tukitarajia, tukitazamia, tukisubiria, tukiangalia kwamba kuna matokeo fulani nitayapata, na unahesabu, nimeenda kwenye mkesha wa mwezi ule, nimeenda siku ya Jumanne, nimeenda kwenye maombi ya siku 12, nilikuwa naendaga kule kwenye camp, spiritual camp za Mwalimu Musa Musa, naendaga mpaka Dodoma, naendaga siku kwenye nini, mikesha ya kanisani sikosi, naenda siku kwa Mwalimu Kasege. Yani vyote hivi mtumishi, mimi mtu wa nifanye kipi kingine? Utahesabu vingi. Leo ukimtumikia Mungu, maandiko yanasema tuseme sisi ni watumishi tusio na faida. Yaani ukishafanya leo, mwambie Mungu, I am very happy, nimekutumikia. Alafu mwache, mweke kwenye 18. You will never get it kwa kuexpect nitapata kitu fulani. Imani haiko kwenye kuomba, imani iko kwenye kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini kuna grants, kama unaamini kuna malipo kwenye kumtumikia Mungu, ya, mtumikie. Mtumikie. Nazungumzaga hata na vijana wangu ambao tunatumika nao, wanaopiga mziki, wanaoimba praise team. Kuna wakati nawaambia wiki hii mmetoa sadaka, hakuna nauli. Alafu tuone kama mtakuja au hamtakuja. Ndio nitajua hapa nina watumishi au na wafanyakazi. Aya, nawaambiaga kabisa kwamba leo tumekuja kutumika, hakuna nauli. Wanaondoka pale, sasa bwana unajua. Naambia, hamna nauli leo. Yaani wamepiga mzigo wiki nzima, siku 4, siku ya 5 tumekesha mpaka asubuhi. Na ikifika asubuhi ile bahasha yao naichukua mimi. Naambia hamna nauli, tumekuja kumtumikia Mungu, tuonane mwezi ujao. Angalia tu wewe unavyoniangalia. Yaani angalia jinsi ambavyo wewe unaniangalia. Angalia jinsi ambavyo wewe unaniangalia na watu wa media na vyombo wanavyoniangalia. Angalia jinsi ambavyo wananiangalia. Utaelewa kabisa kuna shida. Hebu tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mke wangu pale Kijitonyama tulimtumikia Mungu vizuri sana. Miaka 2003, 2004 mpaka 2010 tunajuana na kuoana. Tulikuwa tunaenda huko mnaita sijui Mabwepande, huko kulikuwa ni porini. Sasa kuna mitaa huko na sharika, tulikuwa tunakwenda na maspika, tunapanda nyuma ya gari ya mchungaji ambayo ilikuwa double cabin huko nyuma. Tunaenda tumebeba maspika. Na hapo tunasoma, tunafanya kazi. Na utumishi tunafanya. Hakuna wa kukupa hela. Mnarudi Jumamosi saa 7 usiku kutoka kwa Mabwepande, gari imechelewa kuwachukua saa 7 za usiku. Mnafika Kijitonyama, mnafunga vyombo, mna testi, mnafanya rehearsal. Kesho saa 12 madhabahuni. Ibada zote mbili. Mnatakiwa muimbe. Hakuna mtu wa kukupa nauli shilingi 10. Maisha yetu zaidi ya miaka 10 tuko kwenye ile madhabahu. Tuna jasho letu. Mungu alipoanza kutubariki, unlimited. Unlimited. Jaribu hiki kitu, usiende kwa perception yoyote. Usiende kwenye utumishi wako kwa Mungu kwa mawazo yoyote kwamba nipime. Itafika mahali utajikuta unaanza kupima, hivi niende huku au niende huku. Na ukishaanza kupima kwenye utumishi wa Mungu, utaanza kupima pia kwenye ndoa kwamba niangalie mwanaume gani. Vinaanziaga madhabahuni. Kuna watu wamezeeka leo hawajaolewa kwa sababu walikuwa wanatafuta wa kumuoa, hajampata. Kwa sababu kila aliyekuwa mbele yake alikuwa hamtoshi. Kwa kuangalia muonekano. Mimi mke wangu ameniangalia nikiwa na vishati vyangu vile vitatu na vinyosha pasi Jumapili, watu wanajua yule anayevaa shati lenye mistari. Yaani wanajua shati lenye mistari. Lakini akanipenda, tukapendana hivyo hivyo, tukakaa kwenye chumba kimoja hivyo hivyo. That was our life. Cha msingi tu, kama wewe ni binti huko hapo unanisikiliza, cha msingi usikubali kuolewa na mtu ambaye hana kitu. Yaani lazima awe na kitu. Nikisema kitu si mnanielewa. Maana kuna watu hawana kitu. Yaani angalau awe na mkeka.
Sio unaolewa na Mario au unaolewa na mtu mwenyewe anaishi kwao. Anyway, sizungumzi mambo ya ndoa, nazungumza juu ya utumishi. Mtu akinitumikia anifuate. Kama Petro akauliza wazi kabisa kwa Yesu. Petro nampenda sana, hakuwa mnafiki. Hivi sisi tumeacha hivyo tutapata nini? Yesu akaanza kulisti. Aliacha mke, mali, nini. Mara aliujua moyo wa Petro alichokuwa anawaza. Akasema huyu atapata mara 100 duniani, zaidi sana katika ufalme ule ujao. I am telling you, katika utumishi wetu huu, mimi nakwambia mbinguni utaenda. Hata kama utakuwa unalegalega, kuna mahali itafika. Mungu akiangalia utumishi wako na mahali unakoenda, atakukamata tu. Hawezi kuruhusu ukapotea. Mtumikie Mungu in a free mind, with no charges, with no cost. Usihesabu gharama ulizozibeba. Usihesabu kwamba nimepanda daladala, nimenyeshewa na mvua. Usihesabu. Kuna dada mmoja, mke wa mdogo wangu, siku moja tulikuwa tumeandaa ile ibada pale hapa huku Mbezi Garden ya kwanza kabisa tumeandaa. Yule binti akatoka mjini akawa anampitia mume wake hapa ITV, mume wake anafanya kazi pale ITV. Akapata ajali akapasuka kichwa. Na walikuwa wanakuja kwenye ibada. Kwa hiyo siku ile hawakupatikana tena, wakawaishana, wakaenda. Yule dada amekaa ICU, nimeenda kumuona pale ICU, hajijui, hakuna chochote hapa pameingia, yani hapa pameingia ndani hapa. Ni binti mwanasheria mzuri kabisa. Alikuwa na practice. Na amefanya kazi miaka yake yote, akuwa tu ana mara ameajiriwa hapa, mara yani havieleweki. Lakini the moment yule dada ametoka hospitalini, akafungua femu yake, alafu akaajiriwa na serikali kwa sababu ya utumishi wake. Alipokuwa anakuja alikuwa hawazi ajira, alikuwa anakuja kumtumikia Mungu. Kuna vitu Mungu atakupa kwa sababu utumishi wako umefika mbele zake. Jamani, mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo kama uko hapa na unanisikia na una mahitaji yoyote kwenye maisha yako, lakini ndani ya moyo wako una maswali mengi, ondoa maswali, mtumikie Mungu. Mshtue jirani yako, mwambie mtumikie Mungu. Mwambie Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Jambo la nne, tumesema yako matano, kwa hiyo tunaelekea mwisho. Amen. Alafu sasa utashangaa tukimaliza haya mambo, mwishoni tutaombea viungo vya mwili. Yaani mambo hayaendani. Ndio utaelewa. Ndio utaelewa ninachokuambia kwamba Mungu hana upendeleo. Huwezi kuja hapa afu ukatoka hivi hivi. Lazima utapike. Sehemu ya nne, jambo la nne, andika. Muamini Mungu. Andika, muamini Mungu katika mazingira yote. Muamini Mungu katika mazingira yote. Muamini Mungu katika mazingira yote. Nikisema hivi maana yake uwe na uhakika, usiyumbishwe na chochote. Muamini Mungu katika mazingira yote. Marko sura ya 11 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Marko sura ya 11 mstari wa 20 mpaka 24. Ni moja ya mafundisho makubwa sana ambayo Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake practically. Yesu anaenda zake Bethania, anaukuta mtini, na ule mti anakuta hauna matunda. Na Biblia inasema kabisa kwa sababu ilikuwa sio wakati wake. Yaani Yesu ameenda kwenye muembe mwezi wa 6, wakati muembe ni mwezi wa 11 ndio maembe yanakuwepo. Alafu akaenda akakuta ule mtini hauna matunda, akakosa. Alafu akasema tangu, akakasirika. Akasema tangu leo mtu asile matunda kwako. Petro akalitunza moyoni, wakapita. Walivyokuwa wanarudi kesho yake, Petro ndio wa kwanza kuona ule mti umenyauka. Akasema, Bwana, ule mtini ulio ulaani jana umenyauka. Afu Yesu akawajibu simple, muaminini Mungu. Alafu akaanza kufundisha imani. Yoyote muombayo mkisali, Aminini mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Wengi mnasubiri yao ya kwenu wakati hamyapokei. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye imani kuna distance kati ya kuwa yako na kati ya kupokea na kuwa yako. Hapa katikati kuna kitu kinaitwa mlango. Mwalimu anafundisha somo la mlango. Hapa katikati kuna kitu kinaitwa nini? Mlango. Kuna tofauti kati ya yatakuwa yako alafu unayapokea. Hapa leo tutaomba mpaka saa 12 jioni. Unapoomba hapa kila mtu anapokea. Kila mtu anapokea. Wewe unapokea tu kwa kusema amen, lakini ndani yako unapokea. Kupokea ndani yako maana yake kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwamini Mungu. Kwa nini Yesu aliukemea mti na mti ukarespondi wakati sio wakati wake wa tini? Mimi niliona kama Yesu ameuonea hivi. Yaani unaenda kwenye mwembe mwezi wa 6 unataka maembe, wakati maembe ni mwezi yanatakiwa yapatikane mwezi wa 11, unaukemea mti alafu mti unakauka. Yesu alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba imani ni beyond the normalities. Imani ni juu ya taratibu na kawaida za duniani. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wangapi mabinti hapa hamjaolewa? Nyosha mkono. Shusha chini. Wangapi mabinti mlioko hapa tayari una mchumba? Nyosha mkono. Mikono imepungua eh? Okay, wenye wachumba, kwa sababu uchumba sio ndoa, na ambao hamna wachumba na wenye wachumba na hamjaolewa wote nyosheni mkono. Shusha mkono. Wangapi wanaamini kwamba mimi nitaolewa na mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa? Shusha mkono. Wangapi wanasema mimi Bwana ameniacha niwe mke wa rais wa nchi hii? Wangapi wanaamini hivyo? Hamna hata mmoja. Imani yako ni haba. Unaamini vitu vidogo sana. Mke wa Obama alienda na wakati Obama akiwa rais wa nchi, akaenda naye kula kwenye restaurant. Obama alikuwa anafanyaga hiyo mitoko hiyo ya kuchomoka tu, anaenda restaurant kwenye migahawa makubwa kule Marekani. Akaenda, wakawa wanakula chakula, alafu yule mmiliki wa ile restaurant, ana restaurants nyingi kule Marekani, akawa yuko pale siku ile, wakamwambia wahudumu, bwana rais yuko anakula na mke wake. Akasema wako wapi? Ngoja niende. Wakaenda. Akaenda, wakakumbatiana sana na Mrs. Obama. Obama akamwambia, mbona mnakumbatiana sana? Kama vile kaona kawivu fulani. Mke wake akamwambia, unajua wazungu hawana shida. Mke wake akamwambia, kwa taarifa yako, huyu alikuwa boyfriend wangu, usingenioa wewe, huyu ndio ambaye angenioa. Hivi kwa mfano wewe uko kwenye ndoa, kwa mfano, wanapigana mabusu wao, I miss you mwa, kabisa na ex wake. Umejiona eh? Umeona eh? Umeona sababu ya kutokuolewa sasa umeiona eh? Wivu. Sikiliza sasa, nisikilize. Cha maana sana kitakusaidia. Kusudi. Bwana asifiwe. Yule mama akasema kweli, akamwambia Obama kabisa kwamba usingenioa wewe, angenioa huyu. Obama akamwambia, kwa hiyo sasa hivi wewe ungekuwa ni mke wa huyu jamaa, kwa hiyo mngekuwa mnamiliki ya ma restaurant Marekani yote. Akasema no, huyu ndio angekuwa rais wa nchi, kwa sababu mimi niliomba atakayenioa awe rais. Kwa hiyo kuna mtu wewe unatakiwa kutengeneza nadhiri kwa Mungu kwamba unataka mume wa aina gani. Wale kina Bush, marais wa Marekani, wale wako Bush watatu, wote wamewahi kuwa marais. Mama yao aliomba kwamba watoto watakaotoka kwenye hili tumbo wawe marais wa nchi. Kusudi. Lakini katika yote unamwamini Mungu kiasi gani?
Imani inaambatana na imani kwa Mungu inaambatana na maagano mbalimbali na nadhiri tofauti tofauti unazoziweka kwa Mungu. Kuna jambo unataka kulifanya, tengeneza nadhiri kwa Mungu kwa imani kwamba Mungu, hili ni la kwangu, lakini 1 2 3 na kuamini wewe. Kwa sababu ya upungufu wa imani tulionayo hatupati. Muamini Mungu. Mwambie jirani yako muamini Mungu. Mwambie muamini Mungu katika mazingira yote. Hata kama leo unapigwa na jua na joto, muamini Mungu. Siku moja tu, saa ipo, siku yako ipo. Siku moja inakuja ambayo utasahau hizi dhiki na shida zilizoko duniani. Muamini Mungu. Hata kama leo una fedha za kuchenchi chenchi, muamini Mungu kwenye hayo mazingira. Hata kama historia ya familia yako hakuna mtu ambaye ameolewa, muamini Mungu. Hata kama kwenye historia ya familia yako watu wanaachika, muamini Mungu kwamba waliachika wao, mimi sitaachika. Hata kama kwenye familia yako kuna watu hawana PhD hawasomi, muamini Mungu kwamba mimi naweza kuwa na PhD hata kama kwa familia yangu, kwa baba, kwenye mlango wa baba, kwenye mlango wa mama hakuna kitu. Hata yani imani yako kwa Mungu inatakiwa iwe beyond, iwe juu ya yaliyofanywa na wanafamilia na dunia nzima. Muamini Mungu kwamba utamzaa mtoto mmoja ambaye atakuwa kiongozi katika hii dunia. Muamini Mungu. Shika tumbo lako, funika macho. Sema, Bwana Yesu, kwenye hili tumbo kuna watoto. Na wanaume shika viuno. Sema, kwenye hili tumbo na hivi viuno kuna watoto waliobeba kusudi kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninakuamini leo. Ninakuamini katika hili. Ninakuamini katika hili. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema, kwa jina la Yesu, nitazaa watu wakubwa katika hii dunia. Nitazaa watu wakubwa katika hii dunia. Yule atakayenioa, yule atakayenioa amebeba mbegu. Sema, amebeba mbegu. Yule nitakayeoana naye, sema yule mwenzi wangu amebeba mbegu itakayosababisha tuzae watu wakuu katika hii dunia. Baba, ninakuamini wewe katika jina la Yesu. Nisikilize. Hana hakuwa amekusudiwa kumzaa Samueli. Hakuwa amekusudiwa kumzaa Samueli. Ila alipoenda kuomba alikuta kuna uhitaji mbinguni. Kuhani amezingua. Kuhani Eli aliyoko zamu amekosana na Mungu, hamsikii Mungu, hawasikilizani. Mbingu zilikuwa zinatafuta zipitishe wapi kuhani. Hana aliumimina moyo wake kwa Mungu akiwa anaomba kwa kuangalia mbingu zinataka nini. Na alipojua kwamba mbingu zinataka kuhani, aliposema tu Mungu, huyo mtoto utakayenipa atakutumikia we, Mungu akasema okay, nimeshapata mahali pa kujiwekea cha kwangu. Katika imani tulionayo kwa Mungu, hakikisha unaomba kwa kumuuliza Mungu mahitaji ya mbinguni kwa ajili ya dunia. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Mahitaji ya Mungu kwa ajili ya dunia. By that time, wakati wa Hana, mahitaji ya Mungu kwa ajili ya dunia yalikuwa ni mahitaji ya kuhani. Kwa hiyo aliomba kujaza nafasi iliyo wazi mbinguni. Kulikuwa kuna vacant mbinguni. Kulikuwa kuna job opportunity mbinguni. Kwa hiyo yeye akasema mimi ndio nitamtoa huyu mtu atakaye kuja kuchukua hii nafasi. Mungu akampa. Unaweza ukawa nakwambia, unaweza ukawa unalia usiku na mchana, unaomba maombi mengi sana, lakini hebu twist, weka imani, alafu rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, yule mwanaume ambaye leo anaonekana ni mlevi, hafai na ni kahaba, ni mzinzi, huyo mwanaume huyo atakuwa ni mwanaume ambaye atakuwa na ushuhuda, alafu huyo ndio atakuwa mume wangu. Huwezi kuomba hayo maombi wewe. Unataka tu aliye safi. Lakini Mungu ana watumishi wengi sana ambao ni walevi. Mungu ana watumishi wengi sana ambao ni majambazi. Ana watumishi wengi sana. Katika imani ulionayo, mwambie Mungu, sijaona tajiri kwenye nchi hii ambaye anatumia utajiri wake kujenga maukumbi kwa ajili ya mikutano ya injili na masemina katika kila mkoa. Mimi nataka huyo mtu azaliwe kwangu.
Hiyo ni demand ya mbinguni. Nafikiri leo tunateseka hapa mpaka tunapotea kufika huko, maana yake nini unafikiri? Ni mahitaji ya mbinguni. Omba kwenye, leo nimekupa kodi ya kukusaidia. Omba kutokana na mahitaji yaliyoko wapi? Mbingu zinataka nini saa hizi? Lakini huwezi kupata kama hauna imani. Ndio maana nimesema muamini Mungu katika mazingira hayo hayo ulionayo. Imani haianzii katika kupata, imani inaanzia katika hali ya kukosa. Ndio maana Biblia inasema tunatoka imani kwenda imani. Nyanyua mkono wako kwa Bwana, sema Bwana Yesu, sawa sawa na neno lako, niongezee imani. Sema niongezee imani katika jina la Yesu. Naomba uniongezee imani, niamini kwa kiwango ambacho hata watakaonisikia watanicheka, lakini nitabaki kuamini. Sema nitabaki kuamini katika jina la Yesu. Sema amena. Jambo la tano na la mwisho. Kumbuka tunaangalia mambo matano ya kuishi maisha ya nini? Ya kusudi. Jambo la tano na la mwisho, ishi maisha ya toba. Ishi maisha ya toba kwa kumaanisha. Kama ambavyo mtumishi pale mwanzoni alipokuwa amesimama amezungumza kitu cha toba hapa. Si mnakumbuka eh? Lakini mimi nakuwekea hii kama agenda. Maisha ya toba ni maisha ya kudumu. Kianza kufundisha hili somo hapa hatutoki leo. Lakini elewa tu kwenye Isaya 59:1-3 inasemaje? Mkono wa Bwana si mfupi ushindwe kuokoa, sikio lake si zito lishindwe kusikia, lakini maovu yetu yametufarakanisha na yeye. Hata tunaomba hataki kusikia. Wapendwa, kwenye dunia tulionayo umefanya dhambi sana. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie wewe umefanya dhambi. Nimesema mwangalie usoni, mwambie wewe una madai mengi. Mwambie kuna madai ya upande wa baba yako kwanza, kuna madai ya upande wa mama, alafu sasa ya kwako ndio usiseme sasa. Mwanangu unazini. Ah! Unazini, unasema uongo, unadanganya vibaya mno, unaishi maisha ya janja janja, unaishi kimtego mtego vibaya mno. Kama unafikiri natania, mwangalie jirani yako usoni, utaona tu sura yake. Mwalimu Emily anasema uwe muelewa, ndio hivyo. I am telling you, tusijidanganye. Tunaishi dunia ambayo tunafanya dhambi tunazozijua na tusizozijua. Tuache tusizozijua, tuje unazozijua. Nikiuliza tu hapa, tangu asubuhi umeamka mpaka umefika hapa, wangapi katikati yetu hujafanya dhambi yoyote? Yaani kuanzia asubuhi ulivyoamka mpaka sasa hivi leo hujafanya dhambi yoyote, nyosha mkono. Wangapi ambao wanasema nafsi yangu tu inanishuhudia dhambi nimefanya? Nyosha tu mkono. Na ukitaka ujue ninachokisema ni kweli, tukubaliane hapa, simu yako tuichukue. Yaani hapa Mungu mara pa anaamua kupita mstari kuanzia pale mpaka huku, mstari kwa mstari. Hapa panageuka kuwa skrini ya WhatsApp za watu. Afu zinaanza message ya kwanza, ya pili, ya tatu, tutakimbiana. Kuna uongo mwingi kwenye simu yako. Kuna mtu leo umemwambia niko mahali, kumwambia kwamba nimeenda kuomba. Sasa mshahara wa dhambi ni nini? Si tunajua wote. Kama mshahara wa dhambi ni mauti, uwe na uhakika basi tunatembea na mauti. Kama sisi wote tangu asubuhi mpaka sasa hivi tumefanya dhambi, maana yake tunatembea na mauti. Na nisikia ninachokisema? Sasa nisikilize.
Mauti sio kifo. Mauti sio, mauti ni roho inaamua ikae wapi. Hauwezi kuiamulia mahali pa kwenda, inaamua ikae wapi. Na kazi yake ni kuua na kuharibu tu. Mwivi haji ila kuchinja na kuharibu, na alikuja wewe na uzima kisha wewe nao tena. Mnanisikia ninachokisema? Sasa nisikilize. Tuje kwa wanawake ambao wenye siku yao, wanawake na mabinti. Wanawake mlio hapa na mabinti, kuna viungo vyako vya mwili ambavyo vinabebaga mauti kwa sababu ya dhambi. Na vikibeba mauti, kinachofanyika ni kwamba kiungo chako kinafanya kazi ambayo hakikutakiwa kufanya, au kinafanya tofauti na kinachotakiwa kufanya, au kwa lugha nyingine kinafunga katika ulimwengu wa roho. Tumbo linatakiwa kubeba mimba ya mtoto, linabeba uvimbe. Mauti imeingia kwenye tumbo la uzazi. Jamani, si nimewaambia tunaombea viungo, mmesahau? Andika kiungo cha kwanza. Viungo vya wanawake vinavyobeba mauti ambayo inashambulia kusudi. Somo ni lile lile. Viungo vya wanawake ambavyo vinaweza kubeba mauti inayoshambulia kusudi. Cha kwanza, vidole. Vidole. Why vidole? Pete, agano na vitu vingine vilivyoko hapa. Kuna kusudi la ndoa, lakini mauti ikikaa kwenye pete, kwenye kidole cha pete. Kuna watu wana pete hapa ambazo hazionekani kwa macho ya damu na nyama, na hizo zimezuia usiolewe. Na mwingine huko kwenye ndoa, lakini una pete nyingine. Kwa hiyo una ndoa mbili. Unaweza ukalala na mume wako ila ukahisi kama kuna mwanaume mwingine, lakini umuoni. Sasa nyie si ni watu wazima, mnajifanya ni watoto. Wangapi hapa ambao hujawahi kulala na mwanaume? Mungu akubariki sana Mtakatifu Yuda, Mtakatifu Yusta. Utakuta mmoja au wawili. Kwa hiyo mnaelewa ninachokisema. Unaweza ukalala na mwanaume na ukahisi kama kuna mwanaume mwingine. Hata wewe ambaye hujalala na mwanaume, unaweza ukalala bila mtu, lakini ukajikuta kama umelala na mtu. Maana yake umeingia kwenye agano katika ulimwengu wa roho. Na tukiombea kidole chako ambacho ndio kiungo kimojawapo, tayari unafunguliwa hapo. Kingine, midomo. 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 Nikisema mdomo simaanishi lip. Mdomo wote, kuanzia ulimi, meno mpaka lips. Hii kitu bwana, kwa mwanamke hii hatuna muda wa kutosha, nimeshachoka. Nimewaambia nina usingizi. Lakini ningekuonyesha kwenye Biblia. Biblia inazungumza juu ya mwanamke na ulimi wake unavyodondosha kama asali, kahaba. Kwa hiyo kuna mauti inakaa kwenye mdomo. Unaweza ukaongea na mume wako au unaweza ukaongea na kijana, wewe ukafikiri umeongea sawa tu, ila akishamaliza kuongea na wewe anasema sijui nimekutana na pepo gani. Mdomo umeshambuliwa na mauti. Tutauombea mdomo. Shingo. Kwenye Biblia imeweka wazi kabisa. Kuna kitu kinaitwa kiburi cha shingo. Mshawahi kukiona kiburi cha shingo? Kuna kiburi cha shingo kiko kwenye Biblia. Siku nyingine Mungu atatupa neema tutajifunza. Kuna aina ya viburi. Sio kila kiburi ni kiburi, ila lazima ujue aina ya kiburi ambacho kinasumbua wanawake kinakaa kwenye shingo. Kwa hiyo shingo ni kiungo kimojawapo cha kuishughulikia mauti. Kwa hiyo ukifanya dhambi yoyote ikinyanyua mauti, ile mauti inatafuta pa kukaa. Na moja ya eneo ambalo watu wanawake na mabinti wanashambuliwa ni kwenye viungo. Na kiungo kimojawapo kinachoshambuliwa ni shingo. Mmenielewa? Eneo lingine, tumbo la uzazi.
Tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi linaamua uwatoe kina nani. Tumbo la uzazi. Labda nikuambie hivi, kabla mtoto hajaingia kimwili kwenye tumbo la mwanamke, kuna maelekezo yanatanguliaga kwenye tumbo la mwanamke. Mwili unaoingia kwenye tumbo la mwanamke unaenda kuchukua maelekezo ambayo tayari yako kwenye tumbo la mwanamke. Ndio maana ukisoma Biblia inasema huyu alikuwa mlemavu, alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Lakini unasikia mwanamke anaambiwa, wewe leo utasa, huzai, lakini utabeba mimba. Utachukua mtoto mwanamume atakuwa mnadhiri. Yani anaelezewa kabla hajabeba nini? Mimba. Maana tumbo, yani anajaribu kuambiwa kilichotangulia wapi? Tumboni. Kwa hiyo mtoto akiingia kwenye tumbo, anataka hataki, atachomoka kama kilichotangulia tumboni. Mauti ukifanya dhambi, mauti ikija inashambulia hilo kusudi kwenye tumbo. Na nielewa watoto wa Mungu. Kingine ni nywele. Jamani, nywele ni kiungo cha mwili. Nywele ni kiungo cha mwili. Nimechoka. Nywele, hebu sema nywele. Nywele zinaweza kubeba mapepo. Nywele zinaweza kubeba nguvu za giza, hasa za wanawake. Kwa nini ya wanawake? Fahari ya nabii, fahari ya mwanaume ni nywele za kichwa cha mke wake. Siku moja nilienda kanisa moja hapa Dar es Salaam, tulikuwa na maombi, ilikuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu, maombi na maombezi, ibada moja Jumapili. Nikamwambia, jamani, nafundisha hapa lakini nawaomba muda wa maombi, kama una wigi limekaa vibaya hakikisha unalivua au kaza, fanya kila kitu, kwa sababu ninachokisikia moyoni, kuna watu mmekuja kwenye ibada lakini mmebeba mapepo kwenye urembo wenu. Biblia inasema kila kitu kinafaa, lakini kila kitu ni kizuri, ni chema, lakini sio kila kitu kifaacho. Adui huwa anajipenyeza kwenye vitu unavyovipenda. Moja ya kitu ambacho mwanamke anakipenda ni nywele zake. Mwanamke bwana yuko lazi aloe mwili mzima, lakini nywele isiloe. Yuko lazi, yuko kwenye bodaboda, apasuke kichwa apate ajali, lakini sio kuvaa lile likofia la bodaboda wake. Kwa sababu anatunza nini? Nywele. Nywele ni kitu ambacho pendwa sana na mwanamke. Mahali unapoweka upendo wako, kama vile ambavyo watu wanapenda pesa, kwenye pesa kunaweza kukaa roho, ndivyo ambavyo nywele pia naweza zikabeba roho. Kwa hiyo tutaombea na nywele. Eneo lingine la mwisho ni viuno. Viuno vyako. Viuno au kiuno. Kidaktari, mwanamke mjamzito akianza kuumwa na kiuno, ujue kuna hatari ya mimba kuharibika. Lakini kuna uhusiano mkubwa kati ya kiuno na tumbo la uzazi kibiolojia. Sasa kiroho pia iko hivyo. Mabinti wengi ambao wamefungwa, hasa wenye kupata shida ya hedhi, ya damu ile ya mwezi, na wenye kupata shida ya maumivu sana wakati wa kupata hiyo hedhi, na wale ambao wanapata shida ya kupata watoto, utakuta ni nyoka amejiviringisha kwenye kiuno, alafu ameweka kichwa chake kwenye kizazi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anaamua kama ni mwanamke ameolewa au hajaolewa na anataka mtoto, mimba ikiingia anaachilia sumu inaua huyo mtoto. Au mtoto anaweza akaingia nyoka akameza au akanyonga akaua. Au lile joka linaachilia sumu, tumbo linaanza kupata zile mnaita ovarian cyst, au mnaanza kupata viuvimbe vya tumbo. Sasa ni connection kati ya kiuno na tumbo, kwa sababu kuna uhusiano. Uhusiano. Kwa nini viuno? Mnafahamu wanawake mayai ya uzazi yanakotoka, si ndio? Alafu yanaenda kuungana kwenye kizazi. Kwa kuna hiyo connection kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tutakwenda kuviombea hivyo viuno, hivyo viungo. Viungo hivyo vimebeba kusudi.
Imeeleweka? Tukiomba, imani yako itakuponya. Maandiko yanasema, Yesu alisema, Biblia inasema aliwaponya waliokuwa na haja. Wewe leo umesikia hiki kitu, ingia kwenye dimbwi la uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. You never know, ndoto uliokuwa unaiota muda mrefu sana leo ndio uponyaji wake. You never know, shingo yako ndio inakuponza kupata mtu sahihi wa maisha yako. You never know, macho yako ndio yanakuponza kupata, mdomo wako ndio issue. You never know leo. Tunaelewana watu wa Mungu? Aya, tusimame tuombe. Kwako Bwana. Turudie. Turudie. Kwako Bwana na
Wangu moyoni Bwana bubujika daima.
Yesu nipendaye,
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni
kwako kwa sauti kabisa. Yafiche mwako
mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni,
okoe
uokoe moyo wangu, ngome nyingine sina,
ngome nyingine nategemea kwako,
nategemea kwako,
usinitupe.
usinitupe Bwana, nipe neema yako,
Oh, ni nani
ninakuamania wenye kuniwezesha, shari wanikiingia, vitani wanitosha,
mwenye shari vitani? Oh, ni nani
ninakuamania mwenye kuniwezesha, shari wanikiingia, vitani wanitosha.
mwenye shari vitani? Bwana, vitani Bwana. Nyanyua mikono yako kwa Mungu. Nitakuongoza maombi. Funika macho yako. Hakikisha unatamka kila neno kwa ufasaha, kwa kumaanisha, kwa sababu ndicho kitakachokufungua. Na ikiwa una changamoto yoyote katika viungo nilivyozungumza, mwingine unaumwa kichwa havieleweki, mwingine una changamoto ya tumbo, mwingine una changamoto ya macho, mwingine unaambiwa wewe unaongeaga vibaya, ujue huu ndio uponyaji wako hapo. Nyanyua tu mikono yako kwa Bwana, sema Bwana Yesu. Tamka kwa bidii kabisa, sema Bwana Yesu, saa hii nimesikia vya kwako, sikia neno lako, Na neno lako e Bwana ni upanga ukatao kuwili. Mchana huu wa leo, kwa nguvu ya neno lako, e Mungu uliye hai, katika damu yako na nguvu ya neno lako, nakusihi Baba yangu, unifungue mwanao. Siko tayari leo kuondoka hapa kama nilivyoingia na mateso yangu. Siko tayari kuondoka na madhaifu, kuondoka na shida na kifungo chochote. Kwa hiyo e Baba, saa hii mimi mwanao nakusihi Baba yangu, nisaidie mwanao saa hii e Bwana, kifungo chochote kuanzia kwenye tumbo langu, kwenye mdomo wangu, kwenye nywele zangu, kwenye shingo, kwenye macho, kwenye vidole, katika viungo vyote, saa hii nairuhusu damu ya Yesu ipite saa hii, ipite saa hii. Sema damu ya Yesu, sema tu damu ya Yesu, kuanzia sasa, kuanzia kichwani mpaka mguuni, kila kiungo kilichotajwa na ambacho hakijatajwa, saa hii najichovya kwenye damu ya Yesu. Sema kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu. Mapepo sikia, mlioshikilia moja ya kiungo changu, mapepo sikia, maagano sikia, mlioshikilia moja ya kiungo changu, saa hii enyi mapepo, saa hii kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, chochote mlichoweka kwenye viungo vyangu, saa hii naitia damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu ita damu ya Yesu kwa sauti, ita tu, ita, ita, ita. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ndio, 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 kazana, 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 mwanamke na binti na vijana tulioko hapa, kazana, kazana. Endelea, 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 ndio. Itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, ndio. Yes, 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 ndio. Itia damu ya Yesu kwenye hivyo viungo, kuanzia kwenye nywele zako mpaka kwenye vidole vya miguu, itia damu ya Yesu, ndio. Hata paji la uso wako kwa ajili ya kibali, itia damu ya Yesu, ndio. Usichoke, usichoke, usichoke. Tumekuja kuomba, tumekuja kuomba. Hakikisha unaitia damu ya Yesu, ndio. Kazana, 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 ndio. Itia hiyo damu, itia hiyo damu, itia hiyo damu, ndio. Yes, ndio. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu. Damu ya Yesu yenye uweza wa kushinda vita yako. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, ndio. Haijalishi agano, haijalishi agano ambalo limepita kwako, damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita, ndio. Pray, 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 pray. Omba, omba mtu wa Mungu, omba. Yes, ndio. Yes, ndio. Yes, ndio. Yes, ndio. Yes, ndio. Inapita.
Inapita, inapita, inaenda kwenye tumbo la uzazi, inaenda kwenye tumbo la uzazi, inaenda, inaenda, ndio. Ni hiyo damu, ni hiyo damu, ni hiyo damu, ndio. Jesus. Nisikilize. Nataka tushughulike na maeneo mawili tu. Shika kidole chako cha pete, alafu utashusha kwenye tumbo lako la uzazi. Unashika namna hii, unashusha kwenye tumbo lako la uzazi. Kama umekaa simama. Fanya hili jambo kwa haraka. Nataka tuguse eneo la pete kwa maana ya agano na eneo la tumbo la uzazi kwa maana ya kusudi la Mungu la wewe kuumbwa mwanamke. Kusudi mojawapo, wewe ni mzalishaji. Kuna vitu vinatakiwa kuzaliwa kutoka kwenye tumbo lako. Kuna vitu vinatakiwa kuzaliwa kutoka kwenye tumbo lako. Usiachie kidole chako afu viweke kwenye tumbo. Funika macho yako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Saa hii e Bwana, kwa njia ya damu yako ninaomba rehema yako juu ya sababu yoyote iliyonipelekea nikafanya dhambi na mauti ikanyanyuka ikashika kidole changu ikaweka agano la uharibifu, na mauti ikanyanyuka ikapiga tumbo langu la uzazi, ikapiga tumbo langu la uzazi. Saa hii e Bwana, naiita hiyo damu yako, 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 naiita hiyo damu yako kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi. Shauri la Mungu, kusudi la Mungu kwenye hili tumbo langu, saa hii naliitia damu ya Yesu. Sema, ewe mauti uliyekaa kwenye agano la vizazi, kwenye kizazi changu, kwenye kidole cha pete, saa hii na kuitia damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya, damu ya agano jipya. Sema damu ya agano jipya, sema damu ya agano jipya, sema damu ya agano jipya juu ya kidole cha pete, juu ya tumbo la uzazi. Saa hii damu ya Yesu. Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Sikiliza, usisikilize sauti nyingine. Funika tu macho yako kabisa. Ukiwa umeshika kidole chako na umeshika tumbo lako, funika tu macho yako. Kuna kitu Mungu anakifanya sahihi. Utasikia kama kisu kinapita kwenye tumbo la uzazi. Ndio. Kwa damu. Kwa damu ya mwana kondoo. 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 Yule nyoka tuliyemzungumza anayekunywa damu kila mwezi. Yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka aliyetesa tumbo, aliyetesa tumbo. Na wengine tayari wana vimbe kwenye tumbo zao. Tayari wana mauvimbe kwenye tumbo zao. Yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka aliyeachilia sumu. Sahi, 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 sahi. Fire! Fire, achia, ndio. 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 Usiachie kidole cha pete, usiachie tumbo. Kama unapata maumivu ya kukata tumbo, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele kama unapata maumivu ya kukata tumbo. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, haraka haraka, haraka haraka tunamaliza. Haraka haraka. Uje ukiwa katika hali ya maombi. Ukishika kidole chako na tumbo lako, simama hapo. Simama tu, simama tu. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna watu wawili watatu hapa Mungu anataka kuwafungua sahihi. Ukifunguliwa tumbo lako na kiuno chako na kidole cha pete ya agano, tayari kuna vitu vingi pia vitafunguliwa. Mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, funika tu macho yako. Funika tu macho yako. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu. Lile agano. Na kama uko nyuma unapataga shida ya uko nyuma unapataga shida ya hedhi, Mzunguko wako wa kila mwezi, menstrual cycle inabadilika badilika, sijui mara imeenda hivi, haieleweki, mara haiji kabisa. Njoo hapa ukiwa umeshika kidole chako na tumbo lako. Msaidie yule pale. Sogea, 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 sogea haraka haraka. Shika tumbo lako na kidole cha pete. Na kidole cha pete. Kuna ushirika mkubwa sana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Usije hapa ukapoteza network ya maombi. Usiachilie tumbo lako. Usiachilie tumbo lako, usiachilie tumbo lako. Shika tu kidole cha pete. Ukisikia kutapika usipate shida, unapiga magoti, unatoa vilivyokaa huko ndani. Jesus, Jesus. Yes, thank you Jesus. Bwana Yesu, asante kwa kusudi lako juu ya watoto wako hawa. Asante kwa kusudi lako juu ya watu wako hawa. Asante kwa kusudi lako, asante kwa kusudi lako. Msogeze huyo dada hapa mbele. Huyo mlio njoo hapa, sogea. Sogea. Huyo hapa. Huyu alipata shida pale mwanzoni, msogeze hapa. Kuna kitu Mungu anakifanya. Shika tu kidole cha pete na tumbo. Kuna vingine ni miungu, ni maagano ya vizazi na vizazi yamekuja kuwekeza hapo ndani yako, yametengeneza madhabahu kwenye tumbo. Kuna matumbo hapo ambayo ni madhabahu za uharibifu, ni madhabahu za uharibifu, ni madhabahu za uharibifu. Kwa sababu kila mwezi unapeleka sadaka ya damu, kila mwezi unapeleka sadaka ya damu, wanakunywa hiyo damu, wanakunywa hiyo damu, na yale manyoka ya familia, yale manyoka ya familia yanaendelea kukutesa usiku na mchana. Wengine pia unaota mandoto ya nyoka, mandoto ya nyoka pia yanakujaga tu kuchukua damu. Ndio sema kwa damu ya Yesu, sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu, sema kwa sauti, kwa damu ya Yesu. Saa hii roho yoyote ya mauti iliyokaa kiagano kwenye tumbo la uzazi, kwenye viuno vya uzazi, kwenye viuno vya uzazi na kwenye kidole cha pete, saa hii agano la uharibifu, agano la miungu, agano la damu, agano la damu, agano la damu linalodai damu, linaloleta magonjwa kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, saa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia tumbo langu. Sema achia tumbo langu kwa damu ya Yesu. Yes, ndio. Yes, ndio. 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 Ndio, usiachie tumbo, funika tu macho. Nataka kupita kwenye tumbo moja moja. Usiachie tumbo lako. Kuna nyoka yuko hapo anamwaga sumu ya uharibifu kila wakati. Kuna nyoka yuko hapo ameachilia agano, na kuna damu inanywewa kila wakati hapo. Na kuna binti huko hapa ambaye, kuna mabinti mko kadhaa hapa ambao hilo ni agano liko kwenye ukoo, kwenye familia, liko kwenye familia kwamba mwenye tumbo hili hawatazaliwa watoto wanaotakiwa kuzaliwa hapa. Hilo kusudi halitapita hapa. Kwa watumishi wa Mungu tutapita hapa tumbo kwa tumbo, tumbo kwa tumbo. Kila tumbo tutakaloligusa litafunguliwa na agano lake la uharibifu litaondoka. Kidole kwa tumbo tutapita, tutapiga na tutafunguliwa hapa. Na kuongoza haya maombi, sema Bwana Yesu, saa hii naruhusu mguso wako. Sema kwa sauti, naruhusu mguso wako kwenye tumbo langu la uzazi. Agano lolote la uharibifu linalotesa maisha yangu, saa hii Bwana, hilo agano ninalitengua, viapo na vitengua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu. Tupite hapa tuwaombee haraka haraka.
Tia damu. Wakati watumishi wanapita, endelee. Jesus. Yes. Kusudi la Mungu kwenye hilo tumbo. Kusudi la Mungu kwenye hilo tumbo. Kusudi la Mungu kwenye hiyo ndoa. Hamtaki aolewe ili asilitumikie kusudi la Bwana. Tunafungua hicho kifungo. Tunafungua hicho kifungo katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Naomba tulioko kule nyuma, chukua sadaka yako. Kama bado hujafunguliwa unapata shida, usiondoke hapa mbele, sogea hapa mbele. Kama bado unapata shida, sogea hapa mbele tukuombee. Achia. Hai, hai, hai. Ng'oka. Toka. Hai, achia. Tamwachia. Amwe awe. Eh?
Nimesema sitaki. Huyu ni wetu. Ni wetu. Kwa nini? Kwa nini?
Aya, moja, mbili, ikifika tatu mmemwachilia. Tatu. Fire. If. Sogeza. Yapo, yapo. Wapo. Anatoka. Anatoka. Aya. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake haraka. Achia tumbo lake haraka. Achia tumbo lake haraka. Achia tumbo lake la uzazi. Hakikisha unaweka sadaka nzuri, sawa? Usiweke tu bora sadaka, weka sadaka ya kueleweka. Agano limevunjika. Kiburi cha shingo. Kiburi cha shingo. Chukua sadaka yako, simama nayo. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu. Nasikia,
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu.
yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
nikurejeshe, oh,
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe.
oh,
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
amani ya moyo
Kwengine kwake Yesu utaipata.
Ndipo
Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo
atarejesha amani, ndipo
Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo na furaha iliyotoweka.
nikurejeshe.
Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Kama umekaa simama, nyanyua sadaka yako wote juu. Sema, Bwana Yesu, hakuna ambacho naweza kukilipa kwa thamani ya fedha yoyote kwa ukarimu ulionitendea mchana wa leo. Pokea sadaka yangu, ukarimu wangu kwako. Ninajiambatanisha moyo wangu na hii sadaka kwenye madhabahu yako. E Mungu wa rehema, kila tendo lililofanyika hapa katika kuokoa niokolewe, katika kuponywa niponywe, katika kufunguliwa nifunguliwe, katika kufundishwa nifundishike, katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Mungu awabariki. Basi tutapewa utaratibu wa namna ya kumtolea Mungu sadaka.
Pigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Ongeza makofi mazuri na vigelegele. Aliyekaa mshike mkono asimame. Ni masaa 12 ya maombi. Amen. Yes, kwa hiyo tusiwe wavivu bali tuwe wafuasi wa hao waliozirithi ahadi kwa njia ya imani na uvumilivu. Amen. Au njaa zinauma? Tazame jirani usoni. Haleluya. Basi nikaribishe timu yetu ya kusifu na kuabudu hapa. Watatupa nyimbo za kumsifu Bwana za moto. Semeni za moto. Alafu tutaomba vyombo vya sadaka vikae hapa, tutakuja kutoa hapa mbele wote. Naomba vikapu vya sadaka vikae somewhere.
Yes.
Vikapu vya sadaka. Wakati tunamwimbia Bwana, tunatoa sadaka na tutapata muda wa kusifu tukiwa tunajiandaa kwa kipindi cha tatu. Amen. Basi tutaanzia kule nyuma. Karibuni waimbaji, wakati tunaendelea kutoa sadaka.
Yes. Yes. Hallelujah.
Msikae kinyonge, tunamsifu Bwana.
See.
Amen.
Hallelujah.
Karibuni.
Hallelujah. Sijawahi ona Mungu mwenye nguvu namna hii, wa namna hii. Sijawahi ona Mungu mwenye uweza namna hii, wa namna hii, namna hii, wa namna hii, wa namna hii. Sijawahi ona,
Sijawahi ona Mungu mwenye uwezo namna hii, namna hii.
Mungu mwenye nguvu namna hii, sijawahi ona Mungu mwenye nguvu
Sijawahi ona Mungu mwenye nguvu namna hii, namna hii.
namna hii, sijawahi ona
Sijawahi ona Mungu anayeponya namna hii, namna hii.
anayeponya namna hii, sijawahi ona Mungu anayeokoa Baba
Sijawahi ona Mungu anayeokoa namna hii, namna hii.
wa namna hii, mimi sijawahi ona
Sijawahi ona Mungu mwenye nguvu namna hii, namna hii, namna hii,
mwenye nguvu wa namna hii, sema namna hii, yo, namna hii,
namna hii, namna hii,
namna hii, wa namna hii,
namna hii,
Hii wa wapi shangwe na vigelegele mchana wa leo? 1 2 3. Weka tena ya juu namna hii. Haleluya! Anastahili peke yake. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wa oh Baba eh. Ah, sijawahi ona
Sijawahi ona Mungu anayeponya namna hii,
Mungu anayeponya wa namna hii, sijawahi ona
namna hii. Sijawahi ona Mungu anabariki namna hii,
anayebariki wa namna hii.
namna hii.
Wote tunacheza namna hii. 1 2 1 2 3, come. Haleluya!
Yeah.
Inua juu namna hii. Wa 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 wa. Wapi vigelegele? Hey! Ah. Haleluya! Hey Baba. Haleluya! Wanainama wanainuka, hey. Wanainama wanainuka, hey. Mbinguni wanainama,
Wanainama wanainuka, eh.
wanainama,
Wanainama wanainuka, eh.
mabinti wanainama,
Wanainama wanainuka, eh.
tena wanainama,
Wanainama wanainuka, eh.
mbinguni wanainama,
Wanainama wanainuka, eh.
wanainama,
Wanainama wanainuka, eh.
mabinti wanainama,
Wanainama wanainuka, eh.
makerubi wanainama,
Wanainama wanainuka, eh.
wakisema
Wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi,
wastahili, wakisema unastahili Baba, wakisema wastahili peke yako, wastahili Baba, Baba, Baba,
wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi.
wastahili Baba, unastahili Baba. Rusha namna hii, zungusha namna hii. 1 2 3. Zungusha, zungusha juu, zungusha juu, zungusha, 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 zungusha. 1 1 1 1 1 1 1. Kuna mtu mmoja bado, kuna mtu mmoja bado. Aha, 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 aha. Hebu shika kitambaa chako namna hii. Rosha, rosha, rosha. Ah, shika kitambaa chako namna, nione kitambaa chako juu namna hii. Aha, ehe. Alafu mwambie jirani bado sijaona tabasamu lako. Mwambie bado sijaona tabasamu lako mchana wa leo. Haya, uko tayari kupepea mbele za Bwana? 1 2 3 go. Zungusha, zungusha. Go. Aha, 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 aha. Wakisema,
Wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi, wastahili Mwokozi.
wakisema unastahili Baba, wastahili peke yako Baba, wewe ni mwema kwetu, unastahili peke yako. Mbinguni wanainama,
Wanainama wanainuka, eh.
wanainama.
Wanainama wanainuka, eh.
Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya. Come on. Ewe Jehova nakuinua, ewe 1, 2, 3. Unageuka kushoto. Hallelujah. Unageuka tena kushoto, 1, 2, 3. 1, 2, 3, come on. Wapi vigelegele? 1, 2. We baba. Aha. Hallelujah. Hallelujah. Sema.
Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah. Sema.
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah.
Unaweza. Unaweza Yesu.
Unaweza, unaweza, oh unaweza, unaweza, hallelujah, hallelujah.
Mtakatifu, mtakatifu Bwana.
Mtakatifu, mtakatifu, oh mtakatifu, mtakatifu, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. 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 Sema.
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Unaweza. Unaweza Yesu.
Unaweza, unaweza, oh unaweza, unaweza, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. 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 Sema.
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah.
Ongeza makofi mazuri. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Unastahili peke yako Yesu.
Amen, amen. Naomba tusimame, niombe pia tulioko nje. Niombe tulioko nje tuingie ndani. Tumekuja kwa ajili ya ratiba hii na haitaleta picha nzuri, na kwa watu waliotukaribisha waone tumekaa huko nje haitakuwa picha nzuri. Niombe tuwahamasishe na wengine waingie ndani. Tunaingia session ya tatu na tunakaribia na mwisho. Amen. Niombe wahudumu tuwaingize watu ndani na waliokaa pale kwenye viti nje waingie ndani, wakiongozwa na Mr. Mboya waingie ndani. Hallelujah. Tunapowasubiri tunaye mtumishi wa Bwana Mwalimu Musa Musa. Tumpigie Yesu makofi mazuri kwa ajili yake. Ana ratiba nyingi na majukumu mengi, lakini amekuwa ni kaka yangu na ilibidi airishe kila ratiba kwa ajili ya ratiba hii. Tumpigie Yesu makofi mazuri kwa ajili yake. Na yeye pia ni kiongozi wa Chakula TV, Chakula Radio na Chakula Foundation na vitu vingi pia anavyofanya, na bado hajaoa. Hallelujah. Kwa hiyo inawezekana maombi yako yakajibiwa leo. Sema amen. Kwa atakapokuwa anafundisha kisha unampa ushirikiano mzuri, sema hallelujah. Basi simama wakati tunawasubiri walioko nje. Tunaomba wahudumu tuwaingize watu walioko nje waingie ndani, na Mr. Mboya wakiongozwa na Mr. Mboya, waingize na wengine ndani pia. Nimekupa kazi waingize ndani, wote tuwe ndani. Tumekuja wote, tumeacha kila kitu kwa ajili ya ratiba hii, na ni vizuri pia tukakaa ndani na tukamaliza pamoja. Amen. Sasa tunaenda makofi ya juu. Wa. Wa. Mnatia huruma jamani. Mshike mkono aliyekaa, mwambie mwalimu amesema simama. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua
Sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Tazama jirani yako anavyoimba, amechoka Bwana. Haleluya. Sasa nataka nione kwa dakika mbili tuna watu wa kucheza hapa mbele, nafasi kubwa sana hii. Amen. Tumuonyeshe shetani leo lazima kieleweke. Sema amen. Tunaenda tena. Unacheza pia, amen. Kama unacheza Kihaya, cheza Kihaya. Kama ni Kiha au Kisukuma au Kinyakyusa au Kichaga, unapiga hiyo step. Vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Cheza, cheza. Watumishi mnaniangusha. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, hey, Yesu,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
wako wapi wa kucheza hapa mbele? Hey, hey. 1, 2, 3, let's go. Wamama vigelegele. 1, 2, 3, let's go. Wadada waliokoka vigelegele. Are you ready to Jesus? 1, 2, 3, let's go. Weka na vigelegele kwa Yesu. 1, 2, 3, let's go. Mnazidiwa na mwalimu, mnazidiwa na mwalimu. Hallelujah. Bwana, hey, hey.
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, oh.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Makofi kwa Msukuma Mwalimu Musa. Mwalimu Musa anapokuja kucheza hapa Kisukuma. Makofi kwa Msukuma anapocheza hapa. Wadada mpigie Yesu makofi. Karibu, karibu ucheze hapa. He. 1, 2, 3, let's go. Cheza. Msukuma anachezeaga wapi? Sasa mpigie makofi, makofi. Vigelegele. Wangapi wako tayari kuruka kwa Yesu? 1, 2, 3, let's go. Hey, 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 hey. Sijaona wanaoruka kwa Yesu. Twende, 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 twende. Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Luka juu kwa Yesu. Hey, hey, hey. Vigelegele. 1, 2, 3, let's go.
Wa furaha, Yesu wa amani. Hey! Hey! Yesu wa baraka, Yesu wa furaha, Yesu wa amani. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Yesu wa baraka, Yesu wa furaha, Yesu wa amani. Tambira Jehova, ah, Tambira Jehova, ah, Tambira Jehova, ah, Tambira, Tambira Jehova,
Tambira Jehovah, Tambira Jehovah,
hey. Tambira Jehova,
Tambira Jehovah,
hey.
Tambira Jehovah.
Yelele, yelele,
Yelele, yelele, yelele, yelele, Tambira Jehovah.
yelele, yelele.
Yelele, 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 Tambira Jehovah.
Are you ready to dance to Jesus?
Amen.
In Zimbabwe, when we say ugo ugo, we mean over there. Are you ready?
Yeah.
Ugo, ugo, ugo.
Ugo.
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 Are you ready to dance to Jesus? In Zimbabwe, when we say, Batam solo, Batam sala, Batam solo, Batam sala, Tendelela, tendelela. Are you ready? Batam solo, Batam sala, Batam solo, Batam sala, tendelela, tendelela. Shout it to Jesus. Batam solo, Batam sala, Batam solo, Batam sala, Batam solo, Batam sala, tendelela. Unazunguka, unazunguka. Wamama vigelegele. Ugo, ugo, ugo. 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 Luka juu kwa Yesu. Luka juu, luka juu. Wangapi wako tayari? Ehe. 1, 2, 3, let's go. Wadada mnaniangusha. Are you ready? 1, 2, 3, let's go. Wana wa Mungu, mnachezeaga wapi? Wana wa Mungu, mnachezeaga wapi? Wana wa Mungu, mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone. Hebu cheza tuone. Cheza. Hebu cheza tuone. Cheza. Kuna dada hapa anacheza vizuri, tumpe ofa. Bwana amemuona. Hey, cheza. Cheza. Hey. Hebu cheza tuone. Hebu cheza tuone. Hey. Hebu cheza tuone. Hebu cheza tuone. Hebu cheza tuone. Hebu cheza tuone. Sijaona wanaocheza kwa Yesu. Hey. Hebu cheza tuone. Hebu cheza tuone. Cheza. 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 Hata kama Bwana hajajibu, wewe mcheze Yesu. Makofi kwa teacher, hallelujah. Are you ready?
Mnachezeaga wapi? Mabinti zangu mnachezeaga wapi? Watoto wa Mungu mnachezeaga wapi? Hebu cheza tuone, cheza. Bwana ameniinua, naruka kama tai. Elele.